Swala la kupenda mtu fulani ni maamuzi ya mtu, ni maneno ya Harmonize, ambapo Harmonize, mwanamuziki kutokea Tanzania, Harmonize ameweka sawa swala la Konde Gang FC kulalamika kuhusu ukaribu wake na Malaika Cute. Harmonize anasema ni kweli nimeamini Konde Gang FC wananipenda sana, hawataki kuona nakosea njia, ila swala la kupenda mtu fulani ni maamuzi ya mtu, ambapo mashabiki wa klabu mashabiki
Wa Konde Gang ambao wanajulikana kama Konde Gang FC waliweza kulalamika kwamba Harmonize kwa sasa asiweze kujiingiza tena kwenye mahusiano mengine baada ya kuonekana kuwa na ukaribu zaidi na Malaika Cute, ambapo kwa mjibu wa mashabiki hao walidai kwamba Harmonize hatakiwi kuwa tena na mwanamke huyo ambaye ametoka kwenye mahusiano tena mengine ambayo yalimsumbua Harmonize akaachana naye, kwa kudai kwamba Harmonize akiwa single basi huwa anaandika sana nyimbo na nyimbo huwa zinakuwa ni hiti. Hivyo Harmonize akaweza kujibu kwamba kitu ambacho amekifanya hao mashabiki ni pamoja na kwamba wanajali sana yeye, yani wanampenda, hawataki kuona anakosea tena kama alivyokosea siku za nyuma au siku zilizopita ambapo aliweza kuingia kwenye mahusiano ambayo yalimpeleka sana na hatimaye kuweza kushuka kimuziki. Kwa mjibu wa Harmonize anadai kwamba lakini ni kweli wanaonyesha wanampenda sana, hawataki akosee tena njia, ila swala la kupenda mtu fulani hilo lipo ndani ya mtu mwenyewe, yani mtu mwenyewe ndio anaweza akajua huyu ni mpende, huyu ni simpende, mtu hawezi kukuamlia. Hii ni baada ya Harmonize kuweza kuonekana na kuweza kuthibitisha kwamba wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Malaika Cute, yani zikiwa zimepita siku kadhaa toka alivyoachana na Posh Queen ambaye alikuwa ni mpenzi wake aliyedumu kwa takriban miaka 1.5, lakini baadaye akaweza kuangukia kwenye penzi la mwanadada Malaika Cute ambaye naye aliweza kuachana na aliyekuwa mpenzi wake, na ndipo ambapo Harmonize akaweka sawa kwamba swala la kupenda mtu fulani basi ni swala la mtu mwenyewe, kwamba huwezi kumpangia mtu wa kumpenda. Aliweza kuzungumza Harmonize Konde Boy.